Tumeongea na mkandarasi, tumekubaliana mkataba sawa ni miezi 12, lakini tunataka akimbizane kukarabati uwanja huu ndani ya miezi 6, ikiwezekana hata kabla ya miezi 6 haijakamilika awe amekamilisha. Na tulikuwa makini sana kwenye kupata mkandarasi atakayefanya kazi hii, na kampuni ya CRCEG ni kampuni ambayo tumeifanyia utafiti wa kina. Kwanza imekuwepo hapa nchini kwa muda mrefu, wana uwezo mkubwa, hata wakituzingua pa kuwapata tunapajua. Hawa wakina Zao David tunawajua, yaani mimi hawa dakika moja tulishawashika, tunawafahamu vizuri. Kwa hiyo tumeona tumpatie mtu ambaye tunamfahamu, wanasema likujualo. Kwa hiyo hawa tunajuana, na ambao hamjui hawa ndio waliojenga ukumbi wa Bunge Dodoma, hawa ndio wamejenga Mahakama Kuu, hawa ndio wamejenga Johari Rotana. Maana hayo yote yalikuwemo kwenye wakati tumpe nani, tusimpe mtu ambaye anakuja kutuzingua. Kwa hiyo tuna uhakika na wanajipanga wafanye kazi usiku na mchana ili ndani ya miezi 6 ikiwezekana watukabidhi uwanja wa Uhuru ukiwa unameremeta. Na naomba kwa sababu nazungumzia eneo hili kwenye uwanja wa Uhuru, ndugu zangu wa Tanzania, tunakwenda kutumia zaidi ya shilingi bilioni 19.7. Tunafanya ukarabati mkubwa. Piga makofi mengi sana kwa Samia. Hii nchi kwa muda mrefu uwekezaji kwenye michezo ilikuwa inaonekana kama kitu cha mchezo mchezo tu. Yaani mtu kimwambia michezo anasogeza pembeni, kama vile ni kitu kisichokuwa na maana. Juzi nilikuwa nasoma mahali kuna uwanja wa timu moja kubwa sihitaji kule Hispania umejengwa kwa dola bilioni 1. Hizo ni zaidi ya trilioni 2.5. Ni ukarabati. Katafuteni, kasomeni, ni ukarabati. Trilioni 1, trilioni 2.5. Umejengwa kwa dola bilioni 1, umekarabatiwa kwa dola bilioni 1, ni ukarabati. Kwa hiyo uwekezaji kwenye michezo sio kitu cha mchezo mchezo, ni uwekezaji mkubwa. Sasa kwa muda mrefu hapa tunaingia tunatoka, unajua una viwanja vinakufa. Benjamin Mkapa hii miaka 17 haijakarabatiwa. Uwanja wa Uhuru ukarabati wa pichi peke yake, lile eneo la kuchezea, mara ya mwisho mwaka 2019. Kwa taratibu za viwanja vya michezo unatakiwa ukarabati wa pichi kila baada ya miaka 3, Mr. President. Mitatu yani umeenda sana. Lakini wenzetu nchi zilizoendelea wanafanya ukarabati wa pichi kila mwaka. Sisi mara ya mwisho 2019 viwanja vimekufa, mpaka uwanja wetu wa Uhuru umefungiwa. Uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na dude kubwa tulilonalo ukaanza kuwa unapoteza sifa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lugha ya Kikinga akasema enough is enough. Sasa tutatoa pesa, tunakarabati miundombinu yetu. Na mimi nataka niwaambieni Mheshimiwa Rais hajaishia hapo. Ametuambia wizara tulete mpango wa kujenga vituo vya michezo nchi nzima. Tutakwenda mikoa yote, tukimaliza mikoa tutakwenda wilaya zote. Tunataka kila mtu mwenye kipaji cha michezo apate fursa ya kuonyesha kipaji chake na miundombinu iwepo. Hawa kina Changarawe wanapambana na hali yao tu, lakini tunataka tuanze kujenga vituo vyetu vya michezo, vitakuwa na gym na mainstructor wa wachezaji hawa, watengenezwe vizuri, wafundishwe vizuri. Wakienda huko mzungu akipigwa ngumi moja mpaka anaitisha mma. Si mnakumbuka kuna mmoja alikula ngumi hapa akarudisha change. Sasa tunataka kama zile ziwe nyingi. Kwa hiyo hayo yote Mheshimiwa Rais anayafanya, na kwenye ukarabati huu tutakuwa na kazi nyingi. Kuna baadhi ya maeneo tutavunja kabisa, tutajenga upya, tutakwenda kujenga kuta, tunakwenda kuweka madirisha, tunaweka milango, tunarekebisha paa lile wengi mnaona linavuja, tunataka kulirekebisha, tunatengeneza pitch zile nyasi zile. Hapa kwenye mkataba tunaweka nyasi bandia. Sasa masharti ya FIFA na CAF wanataka nyasi halisi. Tunaendelea kujadiliana nao kwa sababu uwanja wetu ule tunautumia kwa shughuli nyingi, leo tutakwenda kulifanyia kazi na Mr. President na Rais wa TFF, tuone namna bora ambayo tunaweza kufanya. Tutaweka magoli, tunaweka mabenchi ya kisasa. Rafiki yangu Jemedari yuko wapi? Jemedari hakuja leo. Mara ya mwisho katupiga kwenye mtandao kwamba mabenchi ya ufundi yamechakaa sana. Tunaweka mabenchi mapya kwenye ukarabati huu. Kwa hiyo Jemedari umesikilizwa pia. Tunakwenda sasa hapa kwenye uwanja wetu una uwezo wa kuchukua watu 23,000. Kwenye ukarabati huu tunataka tuujadili mkataba kwa kina zaidi wakati utekelezaji unaendelea. Tunafikiria ikiwezekana tuupandishe kutoka watu 23,000 Twende kwenye watu 30,000. Na tutafanya hivyo kwa kuondoa ile njia ya kukimbilia. Sasa tutajadiliana na mkandarasi na wataalamu, kwa sababu tuna running track tayari kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa haina sababu tuweke running track Benjamin Mkapa, tuweke running track pia na Uhuru. Kwa hiyo tutajadiliana tuone gharama zinakwendaje na namna ambavyo tunaweza tukaondoa running track kwenye Uhuru, tukaweka viti, tuongeze idadi ya vitu. Lengo letu uwanja wetu upande daraja. Tukishafika watu 30,000 na zaidi, hata tukiongeza kiti kimoja tayari uwanja utakuwa umetoka kwenye daraja la tatu, nadhani Mheshimiwa Rais, utakuwa umekwenda kwenye daraja la pili, si ndio hivyo? Utakuwa umekwenda kwenye daraja la pili kulingana na viwango vya FIFA. Kwa mtindo huo, kwanza tutakuwa tumeongeza idadi ya watu, lakini pili, sasa hivi wana michezo wengi hawapendi viwanja vinavyokuwa na running track. Wanasema wanakaa mbali na wachezaji. Wanapenda, yani akikaa hapa Musonda anamuona hapa, akikaa hapa Chama anamuona hapa, maana nisipotaja pande zote mbili kesi. Akikaa hapa Faisal Salum anamuona hapa Feitoto. Kwa hiyo tunataka tutoe ile running track, ikiwezekana tuweke viti, uwanja wetu watu wawe jirani zaidi, lakini tuongeze idadi ya watu. Lakini pia tutajenga vyumba vya kubadilishia nguo, tunaweka AC unyunyu, wengine wanaita mufindi, tunaweka mufindi ya kutosha mle ndani. Tutaweka tehama ICT mle, itakuwa ni CCTV, yani vitu, kuna sehemu ukikaa unaona kila kitu kinafanyika. Tunataka huo uwanja wa kisasa kabisa. Tutarekebisha masuala ya umeme, tutaweka mbao za matangazo ya magoli, zile scoreboard tunaziweka pale, lakini tutarekebisha vizuri PA system.